Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili njia panda kwa makabila 12 ya Israeli kuhusiana na toba, kama ilivyoamiliwa na Masihi ambaye mnamuita Yesu Kristo. Jina lake la Kiebrania anaitwa Yahawashai Hamashiach. Hiyo Yahawashai inamaanisha anayeokoa, kwa sababu yeye alikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi za wana wa Israeli. Aliangikwa msalabani akachukua kitu kinaitwa laana ya sheria, ili kwa sababu ndugu zake kwa njia ya mwili ambao ni wana wa Israeli au watoto wa Yakobo waweze kuishi zile ahadi ambazo walipewa kipindi cha Musa, kwa sababu zile ahadi walizopewa kipindi cha Musa waliwekewa sharti la kutunza sheria ambayo kwao ilishindikana, wakawa wamezikiuka zile sheria. Kwa hiyo ujumbe wetu kwa makabila 12 ya Israeli inahusu toba, ambao makabila 12 ya Israeli kwa hivi leo ni Wahindi wekundu na Maniga ambao babu zao walipelekwa utumwani, hiyo ikiwa ni laana ya sheria, moja kati ya laana za sheria ambazo zimeandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati ya 28, na kwamba nabii zinaendelea kukuambia mwisho wa siku, ikiwemo Ezekieli 37 kuhusiana na unabii wa bonde la mifupa mikavu. Nabii zikiendelea kukuambia kwamba mwisho wa siku watajikumbuka wenyewe waliko huko utumwani, na huko huko utumwani wataanza kuliitia jina la Bwana, na sehemu kubwa ya utumwa itafanyika katika Misri ya kiroho ambayo kwa leo inaitwa Marekani. Kwa hiyo ujumbe wetu unahusiana na toba, na nyuma ya toba kuna kifo. Toba maana yake ni rehema, na nyuma ya rehema inamaanisha ni kifo. Usipotaka kukubali rehema za Mungu, nyuma yake kuna kifo. Na ndio maana Biblia inakwambia usitegeetegee kumrudia Mungu, kwa sababu unapotegeategea kinachofuata au kinachokuja hapo ni kifo. Kwa hiyo nitasoma kutoka kitabu cha Mathayo 3 mstari wa kwanza. Kinasema, siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi. Na hii nyika ya Uyahudi ilikuwa inakaliwa na makabila matatu. Hii nyika ya Uyahudi ilikuwa inakaliwa na makabila matatu. Hii nyika ya Uyahudi ilikuwa inakaliwa na kabila la Benjamin, ilikuwa inakaliwa na kabila la Lawi, ilikuwa inakaliwa na kabila la Yuda mwenyewe. Na ujumbe wa Yohana Mbatizaji ulikuwa sio ujumbe mwingine bali ni toba. Anakwambia siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Anakwambia kwa sababu hiyo ndiye aliyenena na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha utubu. Kama wewe ni mzinzi, wacha kuzini. Kama wewe unafanya ngono kinyume na maumbile, ujue utakufa siku moja. Kama nilivyokuwa nakwambia, kinyume cha toba ni dhambi, ni hukumu. Ni hukumu gani? Kifo, au hukumu nyingine mbalimbali ambazo ni ngumu kuzidi kifo. Kwa sababu watu wanafikiria kwamba kifo ndio hukumu ya mwisho. Kuna hukumu zaidi ya kifo. Wanakwambia naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi la singa ya ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Anakwambia ndipo alipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordan, naye akawabatiza katika mto wa Yordan, huko wakiziungama dhambi zao. Kwa hiyo lengo la kutubu ni unaungama dhambi zako, unajutia. Ndio maana wazungu wanakuambia kurepent. Unajutia yale maisha uliyokuwa unaishi huko nyuma, unarepent. Unaona? Mstari wa 7 anakuambia hata alipowaona wengi miongoni mwa Wafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira inayokuja? Kwa hiyo alipowaona watu wengi au alipowaona Wayahudi wengi wakimfuata, Aliwaambia kwamba ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira inayokuja, kukikimbia kiberiti cha moto kinachokuja, ambao ni vita ya tatu ya nyuklia. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nasema kwamba siku za mwisho zimeanza kipindi cha Yesu alipokuwa anahubiri au kipindi cha Yesu alipokanyaga dunia. Hapo ndipo siku za mwisho zilianza rasmi. Kwa hiyo sasa hivi miaka 2000 imepita, tupo siku za mwisho za siku za mwisho. Anasema basi zaeni matunda yapasayo toba. Hiyo ndio maana ya toba. Unazaa matunda yapasayo toba. Unatakiwa uonekane kwamba huyu mtu kweli katubu, huyu mtu kweli kabadilika. Na hii toba ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Twende kitabu cha Mathayo, Mathayo 10:5 anasema, nao thenasara Yahawashai aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Haya yalikuwa ni maagizo ya Yahawashai au mnayemwita Yesu. Anasema kwamba katika nyumba ya Samaria msiingie, afadhalini shikeni njia mkawaendee kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli ni wana wa Israeli, kwa sababu mpaka Yesu anakuja taifa la Israeli lilikuwa lishasambaratika kama taifa, walikuwa wanaishi uhamishoni. Ndio maana Paulo alikuwa anaenda kuhubiri Rumi, alikuwa anaenda kuwahubiria wana wa Israeli walioko Rumi, alikuwa anaenda Wathesalonike na maeneo kama hayo. Kwa nini? Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa ni kama kondoo waliopotea. Kwa hiyo Yahawasha akawa anawaambia wanafunzi wake, msienende katika njia ya mataifa, au msiende kuwahubirie mataifa hii habari njema ya wokovu.